Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mfuatiliaji wa High Extra Sports, karibu tena kwenye dawati la michezo. Tukiwa tunakuletea habari za michezo zilizo hapa upande wa area code 255 ni kipindi cha Tanzania, lakini bado pia na nje ya Tanzania. Tutakuletea habari za michezo ambazo zimehappen Tanzania, lakini bado pia na nje ya Tanzania nikimaanisha Ulaya na sehemu nyingine. Leo nitaanza na habari kwanza za ndani, habari za Tanzania. Nikianza na habari hii ya Yanga ni kwamba ikiwa ni zoezi la usajili, klabu zingine zikiendelea, Yanga Sports Club tayari imepeleka majina ya wachezaji watakaoshiriki katika michuano ya kombe la klabu bingwa Afrika msimu ujao. Kaimu mkuu wa klabu hiyo Dismas Ten amesema kuwa amepeleka majina ya wachezaji 26 na kubakiza nafasi 4 ambazo zitajazwa katika usajili wa dirisha dogo watakaposajili wachezaji wengine. Pia tena amesema kuwa mazoezi yanaendelea katika kambi walioiweka mkoani Morogoro kwa ajili ya maandalizi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi za kimataifa. Kikosi hicho kikiwa mkoani humo kitakuwa na mechi za kirafiki 5 kwa lengo la kuendelea kujipima na kujitayarisha na msimu mpya. Lakini bado pia nikiendelea na habari nyingine ya Yanga ni kwamba wameposti moja katika akaunti zao, wameposti moja picha wakionyesha yule mmiliki wa GSM Mall, lakini bado pia na kuandika kuna swali. Lakini bado pia chini wakaandika caption inasema hivi: kampuni ya GSM Tanzania imeingia tenda ya kusambaza jezi na vifaa vya jumla. Neema Yanga ndo hii. Ni kwamba rasmi imetangazwa kwamba kampuni pekee ambayo itakuwa inadili na kusambaza vifaa vya timu ya Yanga Sports Club ni kampuni ya GSM. So kupata jezi na vifaa vya Yanga ambavyo vitakuwa halali kwa kuuzwa mtaani ni kupitia kampuni ya GSM. Hiyo ndio itakuwa wasambazaji wakuu wa vifaa vya Yanga. Hiyo ndivyo ilivyo. Lakini bado pia nikiendelea na habari ambazo ni nje kidogo ya Tanzania ni kwamba hii ni page ya tetesi based on Leicester City, Rumors and Gossip, ikiripoti kuwa Leicester City imetua ofa ya Lessing Jeng ili kupata huduma ya Mtanzania Mbwana Ally Samatta. Je, nyota huyu akikubali kuachana nafasi yake kucheza klabu bingwa Ulaya msimu ujao ataweza kupambania namba moja na Jamie Vardy? Maana ikumbuke kwamba namba ambayo anaitumikia akiwa uko Genk ni namba sawa ambayo anaicheza mchezaji hatari Jamie Vardy ambaye anafahamika ndio mchezaji ambaye ana spidi kuliko wachezaji wote pale Uingereza. Katika ligi ya EPL nikamaanisha English Premier League. Je, Mbwana Samatta ataweza kuchukua namba ambayo anaitumia Jamie Vardy au unamshauri nini Mbwana Samatta aache kwanza kujiunga na timu hiyo bali aanze acheze kombe la UEFA Champion akiwa na timu yake ya KRC Genk na huku akiwa ni mchezaji ambaye ana namba ya kudumu akiwa Genk, lakini kwenye timu nyingine huenda akakosa namba. Ndio issue kama hizo, kama wachezaji wengine wanagombania kwenda Simba au kwenda wapi, afu mwisho na mwisho wanakosa namba kwa kuwa kule wanakutana na wachezaji ambao wanawazidi uwezo. Hizo ndo habari kidogo za michezo nje, lakini zinazua gumzo kwa aina fulani. Mbwana Ally Samatta asikurupuke bana kwenda kule, anza shiriki kombe la UEFA Champion, huenda likampa nafasi kubwa kushiriki hata timu nyingine kubwa za ukoo Ulaya. Hiyo ni kauli yangu. Lakini bado pia hii ni maoni yangu, ila nawe unaweza kuweka maoni yako hapo chini kwenye uwanja wako kujidai, uwanja wa comment, I mean comment section. Lakini bado pia nikiendelea na habari nyingine ndani ya Tanzania ni kwamba aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Mtibwa Sugar na timu ya Yanga Sports Club Saidi Bahanuzi amesema anatamani kurejea kukipiga ligi kuu, ila tatizo hajapata timu inayomwamini na kumsajili. Bahanuzi amesema hayo baada ya kuwa amekaa muda mrefu bila timu kutokana na majeraha aliyokuwa yakimsumbua kwa muda mrefu, ila amesema hajakata tamaa, anaamini atapata timu na atarejea uwanjani na atafanya vizuri, kwani anaamini mpira ndiyo maisha yake. Ni kwamba Saidi Bahanuzi ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri enzi hizo, kama utakuwa unamkumbuka wewe mfuatiliaji mzuri wa michezo, ni kwamba Saidi Bahanuzi ni mchezaji ambaye alisaidia sana timu ya Yanga enzi hizo akiwa anaitumikia, na anatamani tena kurudi katika timu ya Yanga Sports Club. Ukiangalia hapa, je, timu ya Yanga Sports Club ambavyo tayari ameshaanza kuzungumza na viongozi, wanaweza kumkubalia na kujiunga na kikosi cha Yanga ambacho ni hatari kwa msimu huu wa 2019 2020. Unadhani Bahanuzi akirudi tena timu ya Yanga Sports Club atafanya vizuri kama hapo awali, au hapo awali ligi ilikuwa bado haijachangamka na sasa hivi imerudi moto? Drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comment, I mean comment section. Lakini bado pia nikiendelea na habari nyingine hapa, lakini bado pia ni ya Yanga Sports Club hapa hapa Tanzania, ni kwamba uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club umethibitisha kuwa kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi Agasti 4, Agosti 4, 2019, timu hiyo itacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya AS Vita kutoka DRC Congo. Ikumbuke kwamba AS Vita inanolewa na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Congo Florent Ibenge ambaye ni msaidizi wake ni Mwinyi Zahera. Aisee, ni hatari. Ni kwamba DRC Congo hiyo timu ya AS Vita anayeinoa msaidizi wake kwa timu ya taifa ya Congo ni Mwinyi Zahera. Unadhani kwamba ufundi wa Zahera na ufundi wa huyo kocha mkuu wa timu hiyo ya AS Vita unakuwaje hapo? Alafu huku timu ya Yanga Sports Club watakutana na timu ya AS Vita. Ikumbuke kwamba timu ya AS Vita kwa msimu uliopita katika kombe la klabu bingwa Afrika walifunika timu ya Simba Sports Club kutokea hapa Tanzania magoli 5-0 walipokuwa kule kwao uwanja wa Lubumbashi. Lakini walivyotoa Dar es Salaam nadhani kilichotokea mlikiona yani. Walitolewa. Simba walihakikisha kwamba wakiwa nyumbani hawataki dharau. Hata kama umewapiga 5 ukirudi Tanzania unakipata cha moto kwenye uwanja wa Taifa. Saa tufikirie kwamba hapo AS Vita na timu ya Yanga Sports Club ni nani ataibuka mshindi? Unaweza ukatabiri kwa kuweka matokeo yako hapo chini kwenye uwanja comment, uwanja wako kujidai ya kwenye comment, I mean comment section. Nikiendelea na habari nje kidogo ni kwamba Borussia Dortmund wameachia uzi wao mpya wa ugenini utakaotumika msimu ujao wa 2019 2020. Nikiendelea na habari nyingine tena ni nje kidogo ya Tanzania, huko Ulaya ni kwamba klabu ya FC Barcelona imefanikiwa kumsajili Kinda Lul Bari mwenye umri wa miaka 16 kutoka West Ham. Source. Ni FC Barcelona hapo washamuonyesha mchezaji huyo hatari sana, lakini bado pia nadhani atachezea under 20. Lakini bado pia kuna uzi wa Manchester United utakaotumika msimu huu wa 2019 2020 wakiwa ugenini. Huku pia nikiangalia mchezaji Lionel Messi akiwa kwenye pre-season na familia yake, akiwa ni baba mwenye watoto watatu, yuko na mke wake hapo kwenye pre-season kabla ya msimu huu wa 2019 2020 kuanza kwa ligi hiyo ya La Liga. Ndio huyo Lionel Messi, mchezaji ambaye ametoa ubingwa mara 5 mfululizo kama mchezaji bora duniani. Lakini bado pia ni kwamba klabu ya West Ham ya Uingereza imeungana na klabu ya Everton pamoja na Wolves kuwania saini ya mshambuliaji wa zamani wa Chelsea Diego Costa ambaye ameonyesha nia ya kurejea EPL. Habari kutokea Mirror kwamba Diego Costa kama mnavyokumbuka amesaidia timu ya Chelsea kutoa kombe la EPL English Premier League kwa mara nyingine, akiwa ni mchezaji ambaye alitoa tena kiatu cha dhahabu kwa kuwa mfungaji bora enzi hizo mara ya mwisho kutoka timu ya Chelsea. Lakini bado pia sababu zilizofanya mchezaji huyo Diego Costa kurudi kule kwenye timu yake ya mwanzo, sababu zinasemekana kwamba ni kocha mpya ambaye ilikuwa ni sintofahamu kati ya yeye na kocha, ndio kilichosababisha yeye kurudi huko. Sasa ametamani tena kurudi EPL English Premier League, ligi ambayo ni moto duniani kwa sasa, ambayo inashika namba 1. Anatamani kurejea, lakini ni vilabu mbalimbali vikiwa vinamwania. Lakini pia tukiendelea na habari nyingine ni kwamba klabu ya Manchester United imewaambia Inter Milan watoe dau la euro milioni 75 ili kumsaini mshambuliaji wake Romelu Lukaku. Endapo hawatafika dau hilo, au kuhusu nyota huyo kutua Italy The Sun. Lakini bado pia nikiendelea na habari nyingine hapa ndani ya Tanzania ni kwamba klabu ya AFC Leopards ya Kenya imethibitisha kuachana na mshambuliaji wa Simba Sports Club Marcel Kaheza baada ya kumaliza mkataba wake kwa mkopo. Kaheza alisajiliwa na timu ya Simba akitokea Majimaji FC ya Songea. Sasa na timu hiyo ya Kenya FC Leopard wamemalizana naye na wametangaza kuachana naye rasmi. Je, atarudi timu ya Simba Sports Club? Cause kule Kenya alienda kwa mkopo, na akirudi Simba Sports Club, je, atapata namba kwa kikosi hiki kilichosajiliwa na wachezaji wengine ambao wamebakia, lakini wachezaji ambao wamejipanga vilivyo kwa msimu huu wa 2019 2020? Drop comment yako chini hapo kwenye upande wa comment, I mean comment section. Nikiendelea na habari nyingine, lakini bado pia ndani ya Tanzania ni kwamba anasema Didan Paul Nonga ameongeza mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kutumikia Lipuli FC. Anasema Didan aliyekuwa beki wakati wa Mbao FC David Mwasa amejiunga na Mwanapaluhengo Lipuli FC. Habari nyingine inasema kwamba Didan, klabu ya Azam FC imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Richard Dijodi kwa mkataba wa mwaka mmoja, usajili huru akitokea vigogo wa Ghana Ashanti Gold. Sasa mchezaji huyu hatari sana, ametokea Ashanti Gold ya huko nchini Ghana na kujiunga klabu ya Azam FC. Mchezaji huyo inayofahamika kwa jina la Richard Dijodi.
Lakini bado pia ni kwamba tukutane Simba Day wanamwonyesha mchezaji Victor Wanyama ambaye anatumikia timu ya Uingereza huko EPL, English Premier League, timu ya Spurs, lakini bado pia na timu yake ya taifa ya Harambee Stars ya huko nchini Kenya. Victor Wanyama akiwa anasaini mikataba, lakini bado pia akiwa na msanii Ommy Dimpoz. Bado pia nikiendelea na habari nje kidogo ya Tanzania nikimaanisha Ulaya, ni kwamba nahodha washika bunduki London Arsenal Laurent Koscielny amegoma kwenda kuungana na klabu yake iliyoko Marekani kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Koscielny ameomba kuondoka klabuni hapo akihusishwa na baadhi ya vilabu vya ligi. Kamati ya dharura, kamati ya utendaji wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ambacho kimekutana leo kimemtangaza kocha mkuu wa Azam Ndayiragije Etienne kuwa kaimu mkuu wa taifa katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Etienne amekuwa pendekezo la benchi lake la ufundi kusaidiwa na kocha wa Coastal Union Juma Mgunda pamoja na kocha msaidizi wa Polisi Tanzania Suleiman Matola, ambapo uteuzi huo umezingatia program maalum ya kuendeleza makocha wazawa. Aha. Ase, mambo ni fire, mambo ni moto. Aha, huyo Ndayiragije wamesema kwamba ndiye atakayekuwa mrithi rasmi wa yule kocha aliyetimuliwa kurudi kwao kule nchini Nigeria. Lakini bado pia kuna habari inasema hivi, msimu uliopita Meddie Kagere alifunga magoli 23 kwa mafundi wanaomzunguka rafiki wa magoli MK14. Kwa sasa unadhani msimu huu wa 2019-2020 atafunga magoli mangapi? Drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comment, I mean comment section, kwamba MK14 msimu huu atafunga magoli mangapi? Wanawake ya Simba Queens leo wamekabidhiwa bendera ya taifa kuelekea nchini Ujerumani ambako itafanya ziara ya kisoka ya wiki mbili. Msafara wa timu hiyo unatarajiwa kuondoka hapa nchini Jumatatu Julai 15, 2019 na kurejea nchini Alhamisi Agosti mosi 2019. Drop comment yako kwenye upande wa comment, I mean comment section. Usiache kulike, kusubscribe katika YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata info kali zinazokuwa zimehappen upande wa 255 nikimaanisha Tanzania. Thanks for listening.